Yes, mambo vipi? E bwana, mwanamuziki kabisa maarufu duniani P Diddy akiendelea kusota katika gereza kubwa la huko Marekani la Metropolitan, gereza ambalo lina sifa kuwa ni gereza kubwa, lakini pia lina sifa kubwa kwamba ni moja kati ya gereza ambalo humo ndani kiukweli huduma ambazo zinapatikana humo sio nzuri kabisa, lakini pia ni gereza ambalo linasemekana kwamba ni gereza ambalo kiukweli sio nzuri kabisa katika magereza ambayo yapo duniani. Ile la Metropolitan ndio gereza ambalo pekee mpaka sasa hivi mwanamuziki huyu P Diddy ndo humo ambapo yupo akiwa akisota katika gereza hilo, akiendelea kusubiri ni kipi ambacho jaji ataenda kuamua katika kesi yake hii ya matendo ya ngono ambayo amekuwa akifanya. Na hii ni baada ya video yake ya P Diddy kuweza kuvuja akiwa pamoja na Justin Bieber ya pamoja na wenzake, video hiyo ambapo alikuwa akifanya party ya siri, party zao ambazo alikuwa akizifanya za siri, ambapo tunaona P Diddy pia alionekana katika baadhi ya video akiwa na wenzake wakiwa wametulia sehemu fulani hivi, ambapo alikuwa pamoja na wanawake pamoja na wanaume wakiwa wamekaa sehemu fulani hivi wakifanya mambo yao. So video yake P Diddy imeweza kuvuja, lakini pia Justin Bieber kama hivyo. Lakini ukiachana hivyo, mwanamuziki Justin Bieber katika interview yake alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari, pia Justin Bieber aliweza kufunguka na kusema kwamba katika mtu pekee ambaye aliweza kutoa mchango mkubwa sana wa kuweza kumsaidia yeye kwenye upande wa game la muziki mpaka kufikia anakuwa mtu msanii maarufu, P Diddy ndo mtu pekee ambaye aliweza kumsaidia Justin Bieber ya kwenye game la muziki tokea akiwa mdogo, anaanza kuchipukia kuimba mpaka kufikia katika level hiyo ambayo mpaka sasa hivi ameweza kufikia. Mtu pekee ambaye aliweza kumpa msaada na kumsaidia kwenye muziki ni P Diddy. Lakini pia wakati akifanya interview hiyo, Justin Bieber alionekana kuongea kwa maumivu makubwa sana, kama mtu fulani hivi ambaye alikuwa hana furaha, yani kama kuna kitu fulani hivi kinamsibu, licha kwamba ameonekana kutokuongea hicho kitu ni kitu gani ambacho kinamuumiza mpaka sasa hivi, lakini alionekana kuongea kwa hisia kubwa sana kama za maumivu fulani hivi, yani kama kuna kitu fulani ambacho amewahi kufanyiwa lakini hakutaka kukiongea. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, inawezekana pia Justin Bieber akaweza kuongea ukweli wa halisi, licha ya kwamba mtu huyu msanii ndo mtu pekee ambaye aliweza kumsaidia P Diddy, kumsaidia Justin Bieber kuweza kufahamika kwenye game la muziki, lakini kuna kitu ambacho kinaonekana amefanyiwa lakini hajataka kusema, yani nyuma ya pazia kama kuna kitu fulani hivi. P Diddy ni mwanamuziki na ni mtu maarufu kabisa duniani, watu wengi wanamfahamu, lakini katika kazi ambazo alikuwa akizifanya ndo hizo kazi za ngono. Lakini mpaka sasa hivi anaonekana kushtakiwa kuwa na kesi zaidi ya 11. Anaonekana kuwa na kesi 11 mpaka sasa hivi. Kesi ni nyingi sana ambazo zinamwandama, lakini mpaka sasa hivi kesi kubwa ambayo ina mkabili ndo hiyo ambayo ya video zake ambazo zimeweza kuvuja akiwa na wenzake kina Justin Bieber, ndo hizo video ambazo zimeweza kuvuja, lakini pia ndo zimeweza kupelekea yeye kuweza kuwa katika gereza hilo kubwa kabisa la Metropolitan, gereza kubwa kabisa huko Marekani, gereza ambalo lina sifa fulani za kipekee kwamba sio gereza zuri kabisa kwa wafungwa ambao wanafungwa katika gereza hilo, gereza kubwa kabisa duniani, lakini linapatikana huko Marekani, Metropolitan. Lakini katika video ambayo ilionekana kutrend akiimba Justin Bieber, inasemekana pia nyimbo hii sio nyimbo ya Justin Bieber. Inasemekana kwamba nyuma ya pazia kuna kitu. Nyimbo hii kama imeimbwa fulani tu kwa sababu ya vitu fulani hivi, lakini inaonekana kwamba sio nyimbo ya Justin Bieber, lakini nyuma ya pazia kuna kitu ambacho kinaendelea. Mpaka sasa hivi issue hii imeendelea kuwa kubwa sana ya P Diddy, Justin Bieber, Usher Raymond pamoja na wengineo kibao wakiwa wameonekana kwenye hizo video ambazo zimeweza kuvuja. Zimeonekana kuwa ni hatari sana, kuwa gumzo sana mitandaoni kutokana wao jinsi kuweza kufanya vitendo hivi ambavyo sio vitendo vizuri, ambavyo tunaona P Diddy ambao amekuwa akijihusisha na vitendo hivi vya ngono, ya vitendo ambavyo sio vizuri ambavyo wao wanaita kama party fulani hivi. Lakini P Diddy pia alionekana kuwa na mwanamke fulani hivi akiwa sehemu moja ya ndani hivi ambapo kulikuwa kuna maua maua fulani hivi. Alafu hapo juu ya meza palionekana kama kuna mdada fulani hivi alikuwa amelala juu ya meza hivi, lakini mdada huyo alionekana kuwa uchi wa mnyama kabisa. Hapo kunaonekana kwamba kuna kitu fulani hivi kilikuwa kinaendelea mpaka hapo, kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Lakini hizi zinaitwa ni party za usiku ambazo wao wamekuwa wakizifanya kama surprise kwao, matendo fulani hivi kujihusisha na vitendo vya ngono, vitu pekee ambavyo vimeweza kufanya mpaka P Diddy kuweza kukamatwa kutokana na makosa hayo ambayo amekuwa akiyafanya ya unyanyasaji wa kibinadamu, vitendo haramu kabisa ambavyo amekuwa akivifanya P Diddy. Ni mtu mkubwa.
Ana jina kubwa, lakini sheria pia imeweza kuchukua sheria yake na kuweza kumkamata. Mpaka sasa hivi ndio hicho ambacho kinaendelea, jaji mpaka pale atakapoamua kwamba ni kipi ambacho ataenda kukiamua katika kesi yake. Mpaka sasa hivi yupo humo gerezani, kinachosubiriwa ni jaji tu kwamba aweze kuamua ni kipi ambacho kitaendelea kutokana na unyanyasaji huu wa kijinsia ambao amekuwa akiufanya P Diddy, makosa kabisa kijinai ambao mpaka sasa hivi yanaendelea. Lakini hatua ya hivi karibuni ya kukamatwa kwa mwanamuziki na mfanyabiashara wa nchini Marekani Sean Combs maarufu kama Diddy imegeuka fursa kwa mwanamuziki 50 Cent pamoja na Netflix ambao wametangaza kutoa tamthilia kuhusu biashara ya usafirishaji wa binadamu, ulaghai na tuhuma za unyanyasaji wa kingono dhidi ya gwiji huyo wa muziki wa Bad Boy Records. Mpaka sasa hivi stories zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni, wengi wakijiuliza ni kipi ambacho kitaendelea kati ya P Diddy ambaye yupo gerezani. Je, kesi ataishinda au itakuwaje? Maana makosa ambayo ameyafanya ni ya unyanyasaji wa kijinsia. Je, itaishia vipi? Wengi wamekuwa wakijiuliza ni kipi ambacho kitaweza kufuatia hapo na kitaweza kuendelea. P Diddy ndio hivyo bado anaendelea kusota katika gereza hilo la Metropolitan, gereza kubwa kabisa huko Marekani. Lakini sisi wajibu wetu ni kuendelea kujuza yote yale ambayo yanazidi kuendelea, na sisi tutakujuza kitu ambacho kitaendelea. Je, P Diddy atasamehewa au atahukumiwa kifungo cha miaka jela huko? Sito tunakachokifanya ni kuendelea kujuza, ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Na hii ni Sam Media.